Nilitoka usiku wa manane nakimbia, changamoto zilizonikuta kule, nilitoka usiku wa manane nakimbia nakuja huku Igunga. Na sijui nakuelekea ni wapi. Nilikuja sina chochote, nilikuwa na nauli tu, nikafika stendi ya mabasi, nikapanda, kabla sijapanda basi alfajiri, basi ndio inafika na nakuja kulipanda. Hapa naokota vocha, niliokota vocha tu hivi nikatia mfukoni. Sijaiangalia kama imekwanguliwa au haijakwanguliwa, nikatia mfukoni. Jamani, amen. Na mazingira niliyokuwa nayo ilikuwa ni mazingira ya hatarishi. Yaani nilikuwa sina amani, msongo wa mawazo, sijui naenda wapi, sijui naenda kuishi wapi, sijui naenda kupokelewa na nani, sijui naenda tu kwa imani. Lakini Mungu akanionyesha vocha, nikaokota vocha. Maana hiyo vocha ilikuwa ni kama Mungu amenipa vocha ya kuanzia maisha. Jamani, amen. Nikaokota vocha ya 500 haijakwanguliwa, nikaitia mfukoni, nikatembea kwenye basi, sijaiangalia vocha kama imekwanguliwa haijakwanguliwa. Nikatembea kwenye basi. Hapa nilikuwa nimekaa na abiria mwenzangu hapo pembeni. Jamani, amen. Tukasafiri, tulifika pale Kahama. Jamaa akasema, kani ningesimama hapa nikanunua vocha. Nikasimama nikanunua vocha, nikamwambia vocha gani? Akasema Voda. Voda, bwana angalia nichunguze vocha yangu kama imo kweli. Nikashika mfukoni, jamani amen. Nikatoa vocha hivi kuiangalia. Haijakwanguliwa ya 500 ya Voda. Yenyewe ya Voda nayoitaka ndio hiyo nilionayo kwenye mfuko wangu. Nikaitoa vocha ya 500, hii hapa kumbe 500. Akanipa 500 nikaitia mfukoni. Jamani amen. Hiyo vocha ndio ilikuwa ni mwanzo wa maisha yangu. Nafika Igunga hapa stendi ya zamani ilikuwa hapo barabara ya Manzuki hapa kwa pembeni hapa. Mwaka 2010 na ngapi? 16. Wakati ndio Magufuli ametawala mwaka wa kwanza. Jamani amen. Nateremka mara 500 yangu kwa maskani niliyokuwa nayo na kibegi changu, mzee anatembea. Naona watu wanatembea mjini kama nini? Kama miti inakwenda. Yaani sioni, yani kwa sioni mbele, sioni nyuma. Na 500 mfukoni. Naona miti inakwenda. Sioni niende wapi? Sijawahi kufika Igunga. Lakini Mungu alishawahi kunionyesha natua kwa mazingira fulani ya tambarare kwenye ndoto. Jamani amen. Nikatua pale. Baada ya kutua pale, nikachukua nilivyokuwa navyo, nikatembea. Nikaenda pale ngambo nikatuliza akili. Jamani amen, nikakaa nikatuliza akili. Hivi nimetuliza tu akili kidogo. Na njaa niliyokuwa nayo pale pembeni pale, kwa mseremo pale. Kwa mseremo pale. Hapa pembeni kuna ka hoteli na leo bado kapo pale ka hoteli. Ukiteremka hivi kama una kwa mseremo hapa, alafu hapa pembeni kuna wanauza nini? Wanauza vifaa vya nini ya nani mambo ya hii nini? Trekta, vifaa vya trekta hapo na majenereta. Sasa hapa kuna ka uchochoro kidogo. Nikapita pembeni kuna nini? Kuna mama ntilie mmoja pale. Jamani amen. Nikafika pale, bwana mama yeye, naomba nipatie chakula cha 500, nimechoka. Jamani amen. Akanipatia wali wa shilingi 500 na maharage, akaniwekea pale kwenye wali 500. Nikakaa pembeni nikaupiga na iliyokuwa nao na ile tukapiga nao tukashiriki nao. Basi mimi nikakaa pembeni nikanywa na maji, nikaridhika. Haleluya. Baadaye nikatoka pale na waza niishi namna gani, nitapita wapi? Akatokea jamaa mmoja anaitwa Mseremo, anaitwa nani? Anaitwa Silimu, kama mnafahamu Silimu. Kuna mzee mmoja wa Warau pale anaitwa Silimu. Jamani amen. Mtoto wake sasa. Jamani amen. Akanikuta pale akasema, hivi mbona kama wewe una mawazo, una shida gani? Nikamwambia bwana sina chochote hapa, nimeshaishiwa, sijui niende wapi, sijui nielekee wapi, na yale nilionayo ndio hii hapa. Akashika mfukoni akatoa buku 10 tano. Jamani amen. Akatoa 10,000 nyekundu, ndio yani niliona kama vile muujiza mkubwa. 10,000 alipa Mwarabu. Ta nikaitia mfukoni. Ndio ilikuwa ni mwanzo wangu wa maisha. Jamani amen. Kwa kutokea hapo leo hii niko hivi. Kutokea hapo leo hii niko hivi. Ni historia ndefu kusimulia, ni historia ndefu. Nimekupa kipande kidogo, trailer tu. Jamani amen. Kwa hiyo Mungu hataki kuishi katika hofu ya kesho.
Amen.
Hataki kuishi katika hofu ya nini? Ya kesho. Majeraha ya moyo. B, majeraha ya moyo. Kukataliwa, kusalitiwa na kuumizwa kunaweza kuathiri akili na hisia za mwanadamu. Jamani amen. Jamani amen. Kukataliwa, kusalitiwa au kuumizwa. Najua umeumizwa, kuna watu wamekuumiza, lakini usiogope. Mungu yuko na wewe na Mungu yuko karibu na wanaoumizwa sana. Jamani amen. Watu wanaoumizwa sana, Mungu yuko karibu nao sana. Yaani machozi yako hayadondoki bure. Mimi kuna wakati nilikuwa kwenye nyumba za kupanga, ninalia usiku kucha. Ninaomboleza, alafu wapangaji sema jamaa huyu yuko na shida. Unaona wananiletea ka chakula, kumbe ndo wananisaidia maskini. Alafu mimi sijui kama wajua kama vile wananihudumia, kumbe ndo wananivusha, wananibusti. Jamani amen. Kuna wakati nilikuwa nalia usiku kucha na yani naamka usiku nalala. Na ile chumba nilienda kupanga wakati huo nilipata chumba cha kupanga ambacho nilipokelewa na yule mwenyeji alinipokea hapa Igunga.
Alinikabidhi kwenye chumba, alipeleka chumba chake. Kuna godoro la Superbanko, kuna mtungi wa gesi, kuna mchele, kuna kila kitu kimo humo kwenye chumba. Akanihudumia miezi 7, akaniacha pale, akaenda Mwanza. Hapo analipa kodi ya nyumba kwa miezi 7. Akasema bwana usihangaike, tulia hapa miezi 7 mimi nitakutunza. Akaenda Mwanza. Akawa anatuma kodi ya nyumba kwa miezi 7, analipa, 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 analipa. Jamani, amen. Sasa mambo ya ajabu sana. Mungu asaidie sana. Lakini nilikutana na mambo mengi, lakini Mungu alinisaidia kwa sababu gani? Uwezo wangu wa kufikiri na kuwaza, nilikuwa namuwaza Mungu aliyeniokoa. Naambia wewe unajua nilikotoka, unajua nilipo na unajua ninakokwenda. Sikuachi mpaka unifanyeje, unitokee. Na Mungu alinitokea kwa kweli, namshukuru alinitokea. Alinitokea kabisa. Sijapungukiwa toka nimekuja Igunga, nimekutana na changamoto nyingi. Nilinunua kiwanja pale Mnadani cha wizi. Jamani, amen. Jamaa ameshauza kiwanja, ameshanunua kiwanja chake, ameshamuuzia mtu mwingine, hapo kaja kuniuzia na mimi. Hivyo aenda kuweka matirio, mkuta wameshaweka uzio pale, wameshaweka na matirio yao. Nifanyeje sasa? Nikamtafuta yule mtu, hapatikani, shakimbilia mgodini kama. Jamani, amen. Na yule mwenyekiti aliyesaini huyo mkataba anaitwa mzee nani pale kitabu cha chini pale, anaitwa Mzee Kitano, ya Mzee Kitano. Jamani, amen. Akasaini huo mkataba, wakanipa kibarua, mimi kibarua fake. Pale mnadani hapo kwenye uwanja wa hiyo, kwenye pembeni mwa hiyo shule na hiyo shule ya Bole. Hii ya shule ya Bole kwa pembeni hapo naenda mnadani, hapo chini hapo. Kwa hiyo mama aliyekuwa anaabudu hapa kipindi fulani, hapa pembeni kwa kijumba fulani, kajumba fulani, kuna kiwanja hapo cheupe hapo. Ndio nilikuwa nimenunua hapo. Jamani, amen. Sasa akili nilipogundua kwamba kumbe nimeuziwa mbuzi kwenye gunia, nikachukua kile kibarua nikamwendea Kitano, nikamwambia bwana Kitano, si umeniuzia kiwanja, unajua kwamba kilishanunuliwa na mwingine, haina shida. Barua yako hii hapa, chukua. Vyote chukua. Mimi naondoka, Mungu atapatia vingine. Nikaondoka nikasahau na kusahau. Lakini Mungu akanipatia kiwanja Mbagala kwa mazingira ya ajabu ya kushangaza. Jamani, amen. Kwa ukimtumaini Mungu, ukimtegemea Mungu, hakuachi, hakuachi. Tuliza moyo wako, hisia zako zote ziweke kwa Mungu. Moyo wako wote uweke kwa nani? Kwa Mungu. Usiangalie mambo ya duniani, usisumbuke na mambo ya duniani. Yapo, yataendelea kuwapo na yatakuwapo tu. Jamani, amen. Kwa hiyo majeraha ya moyo, anasema kwamba kukataliwa, kusalitiwa na kuumizwa kunaweza kuathiri akili na hisia za mwanadamu. Zaburi 34 mstari wa 18 utasoma baadaye. Lakini anasema kwamba Bwana yuko karibu nao waliovunjika moyo. Bwana yuko karibu na hao waliovunjika moyo. Jamani, amen. Bwana yuko karibu nao waliovunjika moyo. Si dhambi na hatia. Dhambi huondoa amani ya ndani. Ukiwa mtu mwovu, mtu mwenye dhambi, utakuwa na amani ya ndani. Hatia itasimama. Jamani, amen. Roho ya hatia itasimama. Wewe una sababu ya kusimama hapa bwana. Utasimamaje hapa huyu? Wewe Mungu si umeona huyo sio mtu mwenye haki bwana. Hafai kuwepo hapa huyu mtu. Jamani, amen. Huyu mtu hafai kubarikiwa huyu. Hafai kubarikiwa huyu kwa sababu ana hatia 1, 2, 3. Sasa nambarikije Mungu? Na wewe ndani mwako unakuwa na roho ya hatia ndani yako imesimama, roho ya hukumu. Hata kama mtu hajakwambia kwamba bwana wewe ustahili, wewe unakuwa unajibagua mwenyewe, unajinyanyapaa mwenyewe. Kwa sababu gani? Ndani ya moyo wako kuna roho ya hatia imesimama. Nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Kweli hapa si haki yangu, mimi ni wa hapa. Jamani, amen. Mimi sio wa hapa, mimi ni wa hapa. Kwa hiyo dhambi na hatia, upweke na kukata tamaa, hiyo ni D. Upweke na kukata tamaa. Watu wengi wameumia kimya kimya kwa sababu ya kujitenga. Watu wengi wameumia kimya kimya kwa sababu ya kujitenga. Una mambo mengi ndani ya moyo wako, yashirikishe basi. Yaani pona pona yako ni kushirikisha kwa watumishi wa Mungu. Pelekee mchungaji, mwambie bwana mchungaji, mimi napitia changamoto hizi hapa. Mwambie mzee wa kanisa, mwambie mama mchungaji, mwambie mtu yeyote mwenye hekima ya kimungu atakusaidia. Sisi tunaelewana, lakini ukiwa na changamoto usiende kwa mama jirani yako pale, mama jirani yako sio yaitwa mama nani pale, mama Tausi, unampelekea shida zako, muelezea shida zako mama Tausi, hata kusaidia. Mpelekee mchungaji, mwambie mchungaji, bwana na 1 na 2 na 3, mimi hapa nimeshindwa, nifanyeje? Tutawaangalia watu wengine ambao walishindwa kuwaelezea watumishi wenzao changamoto walizonazo, hatimaye zikawaangamiza, zikafanya wakati tamaa wakati mwingine. Ona Elia. Jamani, amen.
Soma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19:3 hadi 5. Tutaishia hapo kwa leo. Wafalme wa Kwanza 19:3 hadi 5. Huo ni mfano wa mtu mtumishi wa Mungu anaitwa Eliya ambaye alifikia hatua fulani akajikatia tamaa. Mstari wa 3 hadi wa 5.
Naye alipoona hayo aliondoka, akaenda akahifadhi roho yake, akaficha. Akifika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, Ee Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Jamani, amen. Kwa hiyo tunamwona mtumishi wa Mungu Eliya hapa. Eliya aliwaua manabii 400 wa Baali. Jamani, amen. 450, 450. Manabii 450 wa Baali. Lakini kuna wengine maashera. Wale maashera ni wale wanaotumika kula vile vilivyotolewa kwa nini? Kwa sanamu. Kwa mfano nyama imetolewa, tunaona watoa Korea wametoa ng'ombe zichinjwe. Waturuki wametoa ng'ombe zichinjwe. Zimechinjwa mpaka kwenye masinagogi yao huko. Wenye uyoga kichwani au wenye uyoga kichwani sana unajua. Wale wala hakubali, wala hakubali. Wanaomba muda wote wala hakubali. Sasa kubali lini? Mchana hakubali, usiku hakubali, saa 11 hakubali. Sasa kubali lini? Jamani, amen. Hao wenye uyoga kichwani wametoa nini? Ng'ombe zimechinjwa, wamemwaga damu, lakini mwisho wa siku wanatoa vile vilivyotolewa, zile sadaka, ile ng'ombe zilizobaki zile vile vinyamanyama, watu wachinje, wagawie watu. Watu hapa. Sasa wewe unaenda kukamilisha mambo yao. Wewe unakamilisha mambo yao. Una akili kweli? Unakubali kukamilisha mambo yao? Aliyechukua nyama hapa za Waturuki anyanyue mkono. Mimi najua labda hata kama umechukua chakula wakati mwingine kimya kimya unakufa ndani kimya kimya. Umeona zimechinjwa kwa jirani pale. Mimi nyumbani kwetu pale jirani yetu amechinja ng'ombe, ameita ng'ombe limekufa. Imeshakatwa limekufa. Alafu nasukuma kwenye mkokoteni. Jamani, amen. Anafika pale wanaikisha pale, yeye amekaa. Lete huku, lete huku, lete huku, akaleta. Unaenda kuchinja. Watu wakapita pale, wanabebelea vinyama. Nikasema wewe, mimi nani, mimi niende kachukua nyama hiyo kabisa. Na akili timamu. Jamani, amen. Watu wamekula, wamepiga. Yaani wanakamilisha mambo yao. Wameshamwaga damu, wameshanenea, mambo yao yameshakamilika, alafu wanakuletea wewe ukamilishe, uhitimishe. Kwamba ndio hivyo, umesaini na saini. Haleluya. Umetiki. Alafu na muhuri umegongwa time. Muwe na akili. Jamani, amen. Muwe na akili. Biblia inasema muwe na akili kama nini? Kama nyoka. Alafu na busara kama nini? Kama ua. Ua unamfukuza anakuwa hapa anadonoa donoa tu, anadonoa donoa njiwa. Unaona kama mjinga tu ana akili timamu huyu. Na wakukamata tu. Nenda kamkamata sasa. Uje uone mbio zake. Lakini nyoka unamfukuza anakimbia. Akiingia kwenye shimo ananyanyua. Ingiza mkono sasa hiyo kionyesha moto. Gonga. Jamani, amen. Sasa hawa watu wana mambo yao. Wewe mwenyewe unakuja kujipeleka kilichomharibu nani? Kilichomharibu nani huyu? Alikuwa ni nani? Alikuwa ni Esau na Yakobo. Esau na Yakobo. Yeah. Lakini Esau ameenda kutafuta mawindo kule. Huko na huko kutafuta mawindo. Sio yeye anatafuta kama mawindo, ili baba yake afurahie mawindo. Basi kayatafute mawindo, aenda kutafuta mawindo. Lakini Yakobo aliyekuwa anakaa anamsikiliza mama yake pale muda wote, anamsikiliza mama yake. Mama yake anamwambia, mwanangu, umeshajua hapa kuna mwanambuzi bwana, hebu kimbia katafute huyu mbuzi, tutengeneze chakula kizuri anachopenda baba yako, alafu tumpe ale kabla huyu nani hajaja, huyu nani hajaja. Katafuta mwanambuzi, amchinja, akamtengeneza vizuri, andaa chakula kizuri ambacho baba yake anakipenda. Akasema lakini baba yangu atanitambua kwa sababu sina manyoya. Baba huyu yani huyu nani? Esau ana manyoya. Sasa atanitambua bwana, wewe usihangaike. Haitakuwa laana juu yako, itakuwa iwe juu yangu. Kachukua ile ngozi ya mnyama ya mbuzi akaweka kwenye mikono, ulaini wa mikono. Weka ngozi nyingine ni ulaini wa shingo. Haleluya. Jamani, amen. Kampelekea chakula baba yake. Baba yake anakula, anasikia sauti kama ile ya Yakobo, lakini Mwili ni wa Esau. Hivi wewe ni mwanangu kweli Esau? Ndio mimi, ndio mimi. Jamani, amen. Lakini tuna maana yangu iko hapa kwamba Esau alipokuja kubariki, alipokuja kunanili, alipokuja kuwajibika, ukamilishaji wao kule kukamilisha ile sadaka. Ile sadaka kukamilishwa ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni chakula kizuri. Huyu nani Yakobo akakuta hana nini? Hana chochote. Esau hana chochote. Sio Yakobo, I mean Esau yuko hana chochote. Lakini Yakobo anapokuwa anafanyaje? Anabarikiwa. Kwa sababu gani? Vilivyotengenezwa pale. Jamani, amen. Kwa hiyo hapa tuseme hivi, niishie hapa. Huyu Elia nabii anafikia hatua anapelekewa waraka na Yezebeli, kama ulivyofanya manabii wangu jana, kama Mungu wangu aishie, Mungu yangu sikufanya hivyo na kuzidi, kesho mimi nitakufanya hivyo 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 uliofanya hawa hawa. Sasa huyo aliyosikia